Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga pamoja na vitongoji vyake. Kanisa la Lighthouse Christian Center Tanzania Assemblies of God chini ya Pastor Isaac Mwangama wanayo habari njema kukukaribisha kwenye ibada zilizojaa madhihirisho ya nguvu za Mungu. Viwete wanatembea, vipofu wanaona na viziwi wanasikia. Kanisa hili linapatikana mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kishapu, kata ya Maganzo, mtaa wa Nguzo Mbili. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana na Pastor Isaac Mwangama kupitia hizo namba zinazoonekana kwenye hiyo skrini, na utawasiliana moja kwa moja na atakuelekeza kanisa au mahali ambapo kanisa linapatikana. Lakini za ratiba za ibada ni kama ifuatavyo. Jumatano na Ijumaa tuna ibada ya mafundisho ya wanafunzi ambayo inaanza saa 10 mpaka saa 12, na Jumapili tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza huanza saa 2 mpaka saa 4 ni ibada ya Kiingereza, na ibada ya pili huanza saa 4 mpaka saa 7 ni ibada ya mchana. Yesu mtenda miujiza anaendelea kutenda makuu katika kanisa la Lighthouse Maganzo. Walete wenye shida mbalimbali na Yesu mtenda miujiza atawafungua.
Wote nyumbani mwake Yesu.
Jinsi ya kushinda vita vya kiroho. Haleluya. Somo linasema jinsi ya kushinda vita vya kiroho. Amen. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo tutaenda kiwalimu walimu. Amina. Tunaweza tukawa tunasema vita vya kiroho, lakini mwingine akawa haelewi vita vya kiroho ni nini. Amen. Leo tunajifunza vita vya kiroho ni kitu gani. Mwingine anaweza kafikiri vita vya kiroho tukianza kupigana, labda mimi na Mama Baraka hapa tukaanza kuzidunda, mtu anajua ndio vita vya kiroho, lakini sivyo ilivyo. Tunapozungumzia vita vya kiroho, maana yake ni vita ambayo kwa macho ya nyama haionekani. Ni ile vita ambayo unapigana wapi? Kule rohoni. Hiyo ndio tunasema vita ya kiroho. Amen. Sasa siku ya leo tunazungumzia jinsi ya kuishinda hiyo vita ya kiroho. Tunapoanza kwa utangulizi, naomba tufahamu kwamba vita ni kitu gani. Amina. Kuna mtu haelewi vita ni nini. Kwa hiyo anaweza akasema, sasa hapo anazungumzia vita. Vita gani hiyo? Naomba tujifunze kidogo kuhusiana na vita. Vita ya kiroho ni mapambano yasiyoonekana kwa macho ya nyama. Mapambano yoyote yasiyoonekana kwa macho ya nyama yanaonekana kwa macho ya rohoni. Amen. Kwa hiyo mapambano yale yote yasiyoonekana katika macho ya nyama yanayohusisha imani yetu, yanayohusisha uaminifu kwa Mungu, hiyo ndio tunasema ni vita ya kiroho. Kwa hiyo unaweza ukakuta una mapambano katika ulimwengu wa roho lakini sio mwilini. Lakini wakati mwingine vita inaweza ikawa rohoni na ikaja paka mwilini. Na ndio maana unaweza ukaanza kuona kupambana kule rohoni, niliota ndoto naumwa, niliona napigana na mtu, alafu huku mwilini baadaye unakuja kujisikia mwili unauma pia. Amen. Sasa tunapozungumzia hii vita ya kiroho, tunaona watu wengi sana katika Biblia ambao walipigana vita hii ya kiroho. Tukisoma katika kile kitabu cha Danieli sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka 23. Naomba mwenye Biblia nifungulie tuweze kusoma. Danieli ile sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 23. Sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 23. Naomba nisome mwenyewe. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi. Hii vita ya kiroho inapoendelea kwenye maisha ya kwako, kitu cha kwanza unachotakiwa kama unaandika, tunasema ni jinsi ya kushinda vita vya kiroho.
Kitu cha kwanza, namna ya kushinda vita ya kiroho. Kitu cha kwanza, unatakiwa kuwa na imani thabiti. Imani thabiti. Kivipi? Unatakiwa kuwa na imani thabiti kwa sababu usipokuwa na imani thabiti huwezi kushinda. Amen. Lazima imani yako iwe imejengeka vizuri kabisa. Na huwezi kuwa na imani thabiti pasipokuwa na jambo fulani. Hilo jambo nitalisema baada ya hili. Kwa hiyo tunaona Daniel kilichomponya pia ni ile imani yake thabiti. Usipokuwa na imani thabiti unaweza ukamwacha Yesu. Ukipitia magumu tu unasema, sasa mbona nimesali sana? Sasa mbona kanisani nimeenda sana? Mbona nimetoa sadaka sana? Mbona Mungu afanye hiki kwangu? Kwa sababu hauna imani thabiti, ikipungua kwenye maisha yako ya wokovu, unaweza ukasema, sasa nianze kujaribu na upande mwingine, hata kwa waganga wa kienyeji na mahali pengine. Lakini siku ya leo naomba nikutie moyo. Hata kama unapitia kitu gani kilicho kigumu, lazima imani yako iweke thabiti kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Yeye ndiye muasisi wa hii imani tulionayo. Haleluya. Amina. Kitu kingine cha pili ambacho ili uweze kushinda vita ya kiroho unachotakiwa kuwa nacho ni maombi. Amina. Kuwa na nidhamu ya maombi. Tumesoma katika kile kitabu cha Danieli. Tukisoma ule mstari wa 10 nadhani kama sikosei, unasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa muhuri sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akisali akishukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Amen. Kwa hiyo kuwa na maombi. Daniel alikuwa na maombi. Kitu cha kwanza unakuwa na imani. Imani haiwezi ikakaa imara kama hakuna nini? Maombi. Kwa hiyo Daniel aliweza kusimama imara kwa maombi. Kwa hiyo ili uweze kushinda hii vita ya kiroho lazima uwe muombaji. Amen. Lazima uwe na maombi. Tunapozungumzia maombi hatuzungumzii kanisani tu. Kuna mwingine anasema, nikienda pale kanisani ndo nitaomba. Hapana. Vita ya kiroho inahitaji uwe mwombaji. Hata kama kuna mtu niliwahi kumwambia, hata ukiwa bafuni wewe omba, uko kule chooni wewe omba, kwa sababu unaweza ukaacha kuomba, sasa ukiwa chooni kule ndo unapigwa. Kwa hiyo vita ya kiroho haiangalii mazingira. Popote unapokuwa unatakiwa kuomba ili uweze kushinda vita ya kiroho. Lazima maombi kwako yawe chakula. Tunamwona Daniel hapa baada ya ile barua kutiwa sahihi, mfalme alivyotia sahihi ile barua, tunaona hata hivyo haikumfanya Daniel kuacha kuomba. Aliendelea na ratiba yake hiyo hiyo ya kuomba mara tatu kwa siku. Lakini kuna muda unapitia vitu vigumu. Ukishapita vitu vigumu unasema, sasa mbona hivi, au niache kuomba nipunguze? Hapana, hatupasi kupunguza kuomba. Tunatakiwa kuomba muda wote, wakati wowote, mahali popote, ili tuweze kushinda vita vya kiroho. Amen. Tukikumbuka kule kina Paulo na Sila, wale walikuwa na vita wakiwa gerezani, walikuwa na vita alafu wakawa gerezani. Wale watu walikuwa wamefungwa kifungoni, wangeanza tu kulia na kulalamika. Kwa hiyo kulalamika hakutoshi kukufanya wewe ushinde vita yako ya kiroho. Amen. Haleluya. Kulalamika hakutoshi kukufanya wewe kushinda vita ya kiroho. Maombi pekee na imani thabiti inaweza kukufanya wewe kushinda vita yako ya kiroho. Omba ukiwa peke yako, omba ukiwa kanisani, omba kwa kumaanisha na imani yako iwe thabiti kwa